Hatimaye mmekuja kwa ajili ya kusikiliza shauri lenu mpaka hivi sasa, pengine Watanzania wangependa kufahamu mrejesho swala hili.
Tuliambiwa tufike saa 4 asubuhi.
Ndio.
Tuliletewa wito tufike saa 4 asubuhi.
Ndio.
Jana tukaletewa WhatsApp message kwamba tufike saa 10 leo mchana. Saa 9:30 mimi nilikuwa nimeshafika. Mesikia watu wameanza kuingia, kamati imeanza kuingia saa 10 na nyote mmeona. Nasema uongo?
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Wameanza wao kuingia baada ya saa 10. Wakatuweka mpaka saa 11:30. Ili tuingie ndani kuongea, wakatupa kila mmoja dakika 10 tu Za kuongea.
za kuongea.
Basi kwa sababu kabla ya hapo walituambia tulete hoja zetu kwa maandishi. Kwa hivyo tulileta hoja zetu kwa maandishi, na hizo hoja natumaini kwamba wamezipokea na wamezisoma na watazitafakari. Kwa hivyo sote tumepewa dakika 10 kuongea. Sasa tuongee nini kwenye dakika 10? Hoja ziko nyingi.
Kwa hiyo ndani ya dakika 10 hakuna ambacho kilichoongelewa.
No, kwa sababu dakika 10 utaongea nini? Unategemea kwenye situation kama hiyo, unategemea kama kamati ikuuliza maswali kwa sababu ishasoma, si ndio? Kwa hivyo kama kuna swali lolote linataka kukuuliza ili ufafanue pale walipokuwa hawajafahamu. Lakini huwezi kuongea hoja zilokuwa extensive, za msingi kwenye dakika 10.
Za msingi. Za msingi,
Huwezi.
Inawezekana walishasoma maelezo yenu, lakini mwisho wa siku sasa walioelewa walielewa, pengine mlikuwa mnahitaji kufafanua kila kipengele.
Sasa mimi nitajuaje wameelewa nini na nini waliokuwa hawajaelewa kama hawajaniuliza nifafanue wapi? Mimi nasoma akili za watu. Ningekuwa nasoma akili za watu nisingekuwa hapa, si ndio? Siwezi kusoma akili za mtu. Na huwezi kunipa dakika 10 kufafanua maandishi yaliokuwa moja kaandika ukurasa 6, mwingine kaandika ukurasa 7. It's not possible.
So nini ambacho wamewaambia baada ya hizo dakika 10? Labda mlidemand zaidi ya hapo, na kama mlidemand mlijibu?
Why? Kwa nini ni demand? Si washatoa maamuzi? Mimi siwezi kukaa nikagombana na kubishana na watu wazima.
Na maamuzi yaliyotoka ni yapi?
Kwamba tuna dakika 10 kila moja.
Ndio.
Basi.
So nini ambacho wamefikia sasa maazimio ya mwisho?
Wanasema watatoa maamuzi yao. Kwa hivyo mimi nasubiri hayo maamuzi.
Wamesema nini?
Sijui.
Tumemsikia mwanasheria wa Yanga anasema hili limeshakwisha, labda muende kasi. Wao wanaamini limeshaisha. Hii nyiko nikoje?
Kwa hivyo yeye mwanasheria Yanga kishaamua kwamba hili kwa hivyo TFF washaamua kwa upande wao wao.
Wanaamini
kwa Tanzania limeisha.
Sasa kama limeisha, alafu wanasema sisi tuende kasi. Sio wao waende kasi. Sisi tuende kasi.
Ndio.
Ndio kasema hivyo kweli?
Amesema hivyo.
Mwanasheria ndio kasema hivyo.
Kasema, hebu nataka mnieleze kasema nini?
Mwanasheria
anasema anaamini kwamba swala hili kwa hapa Tanzania kwenye vyombo mlivyofika limefikia tamati, muende kasi, ama sivyo mrejee kwenye klabu kama mchezaji aweze kuzungumza namna ya kuweza kuterminate mkataba.
Kwa hivyo hapa tulipokuja leo hakuna maana yoyote, ndio alivyosema, au sijaelewa?
Hapana, hajasema hivyo.
Kwa sababu sijaelewa.
Anasema kwa hapa Tanzania mmekuja kwenye kamati ya wachezaji, hadhi ya wachezaji. Wao wana uwezo mkubwa kwa tafsiri ya kushinda. Kwa hiyo nyinyi ili mshinde mnatakiwa kwenda kasi.
Kwa hivyo kasema kwamba wao wana uwezo mkubwa wa kushinda hapa.
Tafsiri ya maneno yake.
Tafsiri yako unaionaje kwa kauli?
Mimi sijui kwa sababu mimi sijamsikia. Nyinyi ndio mlomsikia, nyinyi ndio mnamnukuu. Mimi siwezi, ndio maana nataka kujua tafsiri yenu ni nini.
Okay, pengine la mwisho sasa labda
Nirahisishe. Tulichomuuliza ni kwamba wamefikia nini?
Rahisisha.
Akasema kwa Tanzania swala hili limeshaisha, labda waende kasi. Kwa kauli hiyo tu.
Kwa hivyo labda sisi tuende kasi, sio wao.
Sio wao.
Okay, haya nishaelewa.
Nyinyi mwende kasi.
Mna nafasi ya kwenda kasi.
Nishaelewa. Kwa sababu maamuzi hajatoka, tunajuaje nani kashinda nani hajashinda? Kawaida mtu aloshinda hakati rufaa. Sasa mkiniambia kwamba sisi tuende kasi wakati maamuzi hayajatoka, kama Kwamba mwanasheria ya Yanga anasema sisi tuende kasi, ndio mnavyosema, si ndio?
Ndo kasema na sisi tumemnukuu hivyo kwamba nyinyi Hapa limeisha.
Haya, tuende kasi. Sasa kawaida kasi ni mahali unakwenda kama kukata rufaa hivi.
Ndio.
Sasa kawaida aloshinda hakati rufaa. Sasa anajuaje kwamba yeye kashinda?
Labda kuna kitu ambacho
Kwamba yeye haendi, hana sababu ya kwenda kasi. Kwa nini yeye na hakika kwamba sisi ndio tunakwenda kasi? Umeelewa eh?
Ndio.
Very interesting.
Wamefungua milango, amesema kama Feisal iko tayari arejee kambini, ama nyinyi muende kwenye meza moja muweze kuzungumza kuhusu hili swala.
Mimi yanonipa nini hii sasa hivi ni hiyo kauli kwamba kama hawataki waende wao kasi. Yeye anajuaje sisi ndio tutakuwa warufani na sio yeye?
Inawezekana anafahamu. Inawezekana anafahamu.
Sijui, atajua mwenyewe, mimi sijui.
Sasa kwa upande wenu nyinyi mnaamuaje?
Na nini sisi waandishi wa habari hapa?
Sijui, mtaondoka na kamera zenu, mtaondoka na zenu, mtaondoka na nini hizi?
Kwa wewe
Vipaza sauti.
Vipaza sauti.
Tunasubiri maamuzi.
Na wamesema lini maamuzi?
Sijui.
Maamuzi
Sijui, pengine watazitoa kwenye Twitter kama walivyotoa last time.
Kwa hiyo
Yes.
Tunamwomba Feisal.
Swali la mwisho. Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Fatma.
Swali la mwisho.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa ni cha tofauti zaidi ambacho mlikibadilisha, mlikiambatanisha kwenye nyaraka zenu katika kumtetea Feisal na hatimaye ipate haki yake?
Kwa vipi?
Anazungumzia kwamba ni kitu gani ambacho awali hamkukisubmit.
Sikiliza. TFF wanasema wao chini ya article 74 14 kwamba huwezi ukavunja mkataba bila ya idhini yao. Okay? Ukiwa mchezaji au ukiwa club. Kwa hivyo tukasema sawa, na last time walisema huu mkataba haujavunjwa. Tukasema okay, basi tutakuja hapa ili tupate idhini yenu kuvunja. Basi tusikilize hiyo idhini kama tutaipata au hatutoipata. Sasa swali la Yanga ni hili, hawawezi kurudi tena, hawawezi, Feisal hawezi kurudi tena kuomba idhini kwa sababu hili jambo mshaliamua, lakini mmeliamua kwamba hana idhini. Mmenielewa eh?
Tunakuelewa ndio.
Sasa mnasema leo hawezi kurudi. Anyway, I leave it.
Kulikuwa na option kwenu nyinyi kumruhusu mchezaji arejee tena Yanga kwenu nyinyi kama?
Kwani mimi, sikilizeni ili nielezeni. Mimi sina uwezo wa kumkataza au kumwambia Fei afanye nini. Fei ni mtu mzima. Fei anaweza kufikiri mwenyewe. Mimi ni namsaidia kwenye kesi tu. Fikra zake na kwa nini katoka Yanga anajua mwenyewe. Na I'm sure kuna siku atakuja kusema. Sawa, ataweka wazi. Lakini mimi huwa namfanyia kazi hii, namsaidia kufanya hii kazi. Siwezi kusema kwamba yeye atarudi Yanga tena au harudi Yanga tena. Hiyo ni matakwa yake binafsi.
Lakini wewe mara nyingi unapata nafasi ya kukaa na Fei mkizungumza kuhusiana na hili swala. Nini hasa anakizungumza kuhusiana na hili tukio?
And why, kwa nini mimi nitakwambia wewe nimwage hadharani maneno nilokuwa naongea na Fei yalokuwa confidential baina ya mimi na Fei?
Ndio
Nitafanya hivyo kweli?
Sawa,
Nataka kukuuliza tu, nitafanya hivyo kweli?
Uwezo ukafanya.
Asante, kwaherini.
Tunamwomba mama.
Tunamwomba Mama Fei.
Tunamwomba Mama Fei. Jasmine kidogo. Kidogo Jasmine. Kidogo, dakika mbili tu. Dakika mbili.
Dakika moja.
Dakika mbili, wewe ni mtu ambaye
Ndio.